Katika maisha unatakiwa kuwa kama kucha. Haijalishi zinakatwa mara ngapi, lakini haziachi kuota. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Maisha ni matamu lakini mafupi. Utamu wake huzidi pale yanapokupa changamoto halafu kazigeuza kwa fursa badala kuzikimbia. Kuzikimbia changamoto ni kukimbia mapambano, maana maisha ni mapambano zaidi ya jeshi. Mapambano ni uhai. Hata kifaranga ili kitoke kwenye yai lazima kipambane mpaka yai lipasuke. Vizuizi viko vingi, lakini ni mwiko kukata tamaa. Hata kucha zinaporefuka, hatukati vidole, tunakata kucha. Maisha yakikupa limao, tengeneza juisi limao kunywa. Umefukuzwa kazi, usijiue. Tengeneza ajira. Uajiri watu wengi kisha na wewe wafukuze. Wakatengeneze ajira na wenyewe waajiri watu wengi zaidi, kwa sababu maisha ni mduara. Tunatakiwa kuzifahamu changamoto na kuzitafutia majibu sahihi, kwa sababu hakuna barabara isiyo na kona. Utamu wa mua ni fundo, inasema methali ya Kiafrika. Siku zote Wayahudi hawaombi Mungu awaondolee changamoto, bali wanaomba awape mabega makubwa ya kuweza kuhimili changamoto. Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Njia nzuri ya kumla tembo ni kwa kumkatakata vipande vipande. Huwezi kumla mzima. Atakunyuga ufe, halafu wakuite chizi. Acha hofu katika maisha. Songa mbele kwa sababu hofu haikusaidii chochote zaidi ya kukuibia furaha ya moyo. Mambo yako yanapokuendea vibaya, usiende nayo. Weka break. Kabla ya kukata tamaa, jaribu tena. Umesomesha mchumba akakukimbia, usimuue. Angalia ulikuwa mawapi, halafu usomesha mwingine. Oa, kula maisha. Unajua tatizo la watu wangu ni kwamba mnafikiri kusomesha mtu ni kulipa ada tu. Kumbuka kuna mawigi mpaka ya milioni 3. Sasa asipoyapata kwako akayapate wapi? Wahenga waliposema kitanda hakizai haramu, mlifikiri wana maana gani? Maana yao ni kwamba maisha ni kusaidiana. Hivi mkulima naye akikata tamaa, nani atazalisha chakula? Si tutakufa njaa? Hebu tuwe kama mkulima. Pamoja na kudhulumiwa lakini bado hajaacha kwenda kuhenya shambani. Pamoja na mvua kuharibu mazao yake, mwaka uliofuata hakuzila kilimo. Akiacha kulima maana yake aache kuishi, na sisi walaji wa mazao ya shambani tufe. Bwana, utakubali kufa? Hapana, nisikubali bwana. Maisha ni kama kuendesha baiskeli. Ili uweze kupata balansi lazima uendelee kupiga pedeli, alisema Albert Einstein. Ukiacha baiskeli haiendi na wewe utaanguka. Ukiacha kupambana maishani utakufa katika umri mdogo na historia yako kuwa fupi mno. Kwamba marehemu alizaliwa, akakua, akazurura, akafa. Amina. Lakini pia Einstein huyo huyo anasema sio kwamba yeye ni mjanja maishani, bali ana uwezo mkubwa wa kupambana na matatizo kwa muda mrefu. When you are going through hell, keep on going. Never, never, never give up, alisema Winston Churchill, akiwa na maana kwamba unapopitia katika magumu, usisimame huko, endelea kusonga mbele. Kamwe, kamwe, kamwe usikate tamaa. Kumbuka huwezi kamwe kumshinda mtu asikata tamaa. Haijalishi uko taratibu kiasi gani, uzuri tu hausimami, alisema Confucius. Ladha ya maisha haiko katika kutoanguka, bali katika kuamka kila tuangukapo. Uangukapo mara moja, unainuka mara 10. Sijui kama unanipata mtu wangu. Ili ufanikiwe maishani, mategemeo yako katika kufanikiwa yawe makubwa kuliko mategemeo ya kushindwa. Kushindwa ni fursa kuanza upya tena, lakini katika nguvu mpya na kasi mpya, alisema JK. Akatuacha solemba. Ukitaka kuhamisha mlima, anza kuhamisha mawe madogo na sio mlima mzima. Mchwa ni wadudu wadogo sana, lakini hutengeneza kichuguu ili wangoni wafyatue tofari wajenge nyumba. Kwa kawaida ukiwa unajisikia kukata tamaa, ujue umekaribia mafanikio. Achana na wanaosema ati ukiona manyoya, ujue ameliwa. Kuna bwana aliyekuwa anagonga jiwe kwa nyundo ili alivunje vipande vipande. Aligonga mara 100 jiwe halikuvunjika. Akakata tamaa na kusepa zake. Mwenzake waliyekuwa wanafanya kazi hiyo pamoja alikuja na kugonga jiwe mara moja tu, jiwe likavunjika. Ilihitaji mara ya 101 jiwe livunjike. Lakini mgongaji wa kwanza alikata tamaa. Kukata tamaa ni mwisho wa matumaini. Tusikate tamaa. Tuwe na matumaini ndugu zangu. Matumaini hayamuui yeyote, walisemaga Bakongo. Tafuta kitabu cha Padri Kamugisha wa Bukoba. Kinaitwa Matatizo si Tatizo. Matatizo ni daraja la kuvukia. Kina mengi ya kujifunza kwa wenye mapepo ya kukata tamaa. Mambo mazuri hutokea pale unapokaa mbali na mawazo mabaya. Chunga sana mawazo yako pale unapokuwa mwenyewe. Unaweza kujinyonga hivi hivi. Ukichoka safari, badili viatu usikate miguu. Kukata tamaa maishani ni sawa na kujikata miguu. Tusizidiwe akili na mti. Unapoishiwa maji haukati mizizi yake, bali unapukutisha majani yake. Moto huteketeza nyasi, lakini hauchomi mizizi ya nyasi. Kukata tamaa ni sawa na kukata mizizi ya mti, utanyauka. Magumu unayopitia ni ishara umekaribia kabisa Kanani. Kumbuka, huwezi kushinda mashindano ya ngumi bila nundu. Kama bado kichwa chako hakijakatwa, bado kuna matumaini ya kuendelea kuishi. Ni methali ya hate. Madam kichwa bado kipo, kitumie. Mwenye shoka hakosi kuni. Kisichoniua huniimarisha, walisema wahenga. Changamoto za umaskini ulizonazo zisikuelemee. Zione kama nundu ya ng'ombe. Changamoto zikusaidie kusonga mbele kama teke la adui mgongoni, maana hukupunguzia urefu wa safari. Kuna hadithi moja ya Bill Gates mzee wa kuku, huwa inanikuna panaponiwasha. Ngoja nikusimulie ingawa sijui nani aliitunga. Siku moja Bill Gates aliandaa usaili kwa ajili ya kumpata meneja mpya katika kampuni yake. Wakatokea watahiniwa 5,000 na wakawekwa kwenye ukumbi mmoja. Mmoja wa watahiniwa hao ni Onyango, Mkenya anayeishi Marekani. Bill Gates akawashukuru watu wote waliojitokeza na akasema, kama kuna mtu hajui programu ya Java tafadhali aondoke. Watu 2,000 wakaondoka. Onyango akawaza, ni kweli sijui Java, lakini nikibakia nitakuwa nimepoteza nini? Ngoja nitajaribu. Bill Gates akasema tena, kama kuna mtu hana uzoefu wa kuongoza watu zaidi ya 100 tafadhali aondoke. Watu 2,000 wakaondoka. Onyango akawaza, ni kweli sijawahi kuwa kiongozi hata wa mtu mmoja, zaidi zaidi ya kujiongoza mwenyewe. Lakini nikiendelea kubakia nitakosa nini? Je, nini kitanitokea? Akabakia tena. Bill Gates akasema, kama unajijua elimu yako hata diploma ya utawala huna, tafadhali ondoka. Watu 500 wakaondoka. Onyango akawaza tena, elimu yangu ni darasa la 7. Lakini nikiendelea kubakia nitakosa nini? Akaendelea kubakia ndani ya chumba. Mwishowe Bill Gates akasema, kama hujui lugha ya Serbia kwa ufasaha, tafadhali ondoka. Watu 498 wakaondoka. Onyango akawaza tena, hiyo lugha hata kuisikia sijawahi, hata neno moja sijui. Lakini nikibakia nitakosa nini? Akaamua kubakia na akajikuta wamebaki watu wawili tu. Bill Gates akawasogelea na kuambia, hatimaye nimewapata watu niliokuwa na wahitaji, wenye uzoefu na elimu ninayotaka na vile vile mnajua kuongea lugha ya Serbia. Tafadhali sitaki kuwasikia mkiongea lugha hiyo maana naichukia. Taratibu kwa uoga, Onyango akamnongoneza mwenzie. Heshima kwako, unazo sifa zote hizi, ongera kwa kufaulu. Mwenzake kajibu, sina sifa hata moja, nimekomaa tu. Mimi hadithi hii imenifundisha kuwa ving'ang'anizi wa mafanikio, kwa maana Mungu huwaita watu wasio na sifa kisha kuwapa sifa hizo. Hii inaitwa nyoa juu, chini niachie hata kama sina wembe. Kiswahili ni kitamu asikwambie mtu.
Ni kitamu zaidi ya halua na tende. Kuna kijana aliyeona tangazo la kazi ya ulinzi. Akaling'oa na kwenda nalo mpaka kwa meneja. Meneja kwa mshangao mkubwa aliuliza, "Mbona umeng'oa tangazo la nafasi ya kazi?" Yule kijana akasema, "Tangazo halihitajiki tena, maana nimesha kuja." Meneja alimpa kazi. Ukiona fursa ichukue. Usipoteze muda kama mwalimu wa hesabu. Mwalimu huyo aliwafundisha wanafunzi wa darasa la 5 kutafuta thamani ya x. Baada ya kukokotoa kwa muda wa dakika 20, alisema, "Sasa jibu la x ni 0." Mwanafunzi mmoja kwa sauti ya huzuni akasema, "Yaani mwalimu, kazi yote tuliyofanya karibu nusu saa jibu ni 0 tu." Mwanafunzi huyu alichukizwa na jinsi mwalimu alivyopoteza muda kutafuta vitu visivyo na thamani. Sina maana kwamba hesabu hazina thamani. Hapana, isipokuwa kanuni ya pai mara nusu kipenyo mara kitako. Bado natafuta pa kuitumia kwenye mishe zangu. Sijakata tamaa. Penye nia pana njia. Usiache nia yako kwa kukata tamaa. Kijana aliyetaka kuwa padri aligundulika na ugonjwa wa kifafa. Akafukuzwa seminari. Familia ikaomba sana kwa jina la Bikira Maria. Kijana akapona kimiujiza. Akarudi seminari na kupokelewa. Kawa shemasi, akawa padri, akawa askofu, akawa kardinali, akawa papa, akaitwa Papa Pius wa 9. Nia yake ilikuwa upadri, sio kifafa. Ugonjwa wa kifafa ulikuwa ni baraka katika balaa. Barikiwa sana mtu wa Mungu, usiyekata tamaa mpaka ushangae. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.